Na nikatambua kazi mnayoifanya ni kubwa kwelikweli, yenye mfano ambayo umekisiri usioelezeka, ila unaonekana. Kwa nini nasema hivyo ndugu zangu? Juzi siku kama 4 zimepita hivi, huwa mimi ni mpenzi sana wa kusikiliza Radio Free. Nilisikiliza nyimbo yenu kwa umakini mkubwa sana. Ilikuwa saa 7 usiku iliwekwa. Nilipoisikiliza ile nyimbo sikujua akina nani walioimba, lakini wilaya ilipokuwa inatajwa nikawa natafuta ni akina nani wameimba hii nyimbo. Alafu nyimbo iko katika ustandard mkubwa kwelikweli. Niliposikia sauti ya mama yangu hapa ndio nikagundua kinachoendelea ni nini. Hivyo hivyo kama mimi nilivyojiuliza, hata mheshimiwa mbunge naye alijiuliza maswali, walikuwa wanabishana na dereva wake kwamba hiyo sauti ya Mama Machemba, dereva wake anamwambia hiyo sio Mama Machemba, sauti inakuwa kama sio yenyewe. Kwa nini sauti inakuwa sio yenyewe? Ubora, quality. Kwa sababu huyu bwana, mimi nifanye utafiti, huyu bwana ana kipaji, tumtumie huyu bwana. Jamani ndugu zangu, wana kikundi cha Liti ambayo sasa imeungana inaitwa LUGORA. Tutumie kipaji cha huyu bwana, tutafanikiwa. Ndugu zangu, na pia baada ya kuwapa pole, pia tujipe pongezi, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia. Mgeni rasmi kasema hapa, sitaki kuchafua hotuba yake na nitazungumza kidogo ili nisichafue hotuba yake. Ndugu zangu, mgeni rasmi kasema kina mama ndio kila kitu. Wanasema kina mama ndio jeshi kubwa. Ndugu zangu, tumuunge Mheshimiwa Rais nini? Mkono. Kisha muunga Mheshimiwa Rais mkono, mengi yataendelea kuja. Mheshimiwa Rais alikuwa chini ya nani? Alikuwa chini ya hayati. Hayati yote yale alikuwa anayafanya, walikuwa wanashirikiana na nani? Na mwenyekiti. Ndugu zangu, naomba nitoe tafsiri ya jina Samia muone kwamba tuko sehemu sahihi. Kwa maana hili jina ni la haya majina ni ya Kiarabu. Neno Mama Samia, neno Samia ni mtu mwaminifu. Neno Samia ni mtu nini? Mwaminifu. Kwa tafsiri ya Kiswahili ni maneno ya nini? Ya Kiarabu haya majina. Suluhu ni mtu anayesuluhisha. Hasani ni mtu makini sana. Kwa hiyo tuko katika sehemu nzuri. Hiyo mgeni rasmi, isikuharibia hotuba. Nimeyasikia changamoto, nimezisikia. Nisitamke neno hapa, nikitoka nitamshirikisha bosi wangu, alafu baadaye mtafuatilia mje mjue kwamba bosi wangu amewagusa kwa namna gani, ili nisije nikavunja protocol ya bosi wangu nikatamka kitu hapa, alafu baadaye tukaenda tukapishana, umetaja ndogo ama umetaja kubwa. Niombe mniwe radhi kwa hilo, ila mimi nitanunua vitabu viwili mimi binafsi ili nikavisambaze kule, kwa maana mimi ni katibu mwenezi pia wa kata ya Ikungi, ni mwenezi hasa mambo ya usanii haya nini, naye nahusika pia. Nikichukua hivyo vitabu nitavisambaza kule ili soko lifanye nini, lipatikane. Kwa hayo machache, naomba kuwasilisha katika maneno yangu niliyozungumza. Kama kuna pahala nimekosea, naomba mniwe radhi. Kama kuna sehemu nimezungumza hata pointi moja, nipigieni makofi.
Asante.